Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio vitatu mkutano kwa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna peji moja hapa ya udaku, peji moja ya Watanzania imeweza kuposti video ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa anapata chakula na watoto ambao hawajiwezi, watoto ambao ni mayatima. Unajua kuna watu wengine sinakuwa sio yatima, lakini kulingana na ugumu wa maisha wa nyumbani kwao, ilibidi wachukuliwe kwenda kwenye kituo cha kuweza cha kulelea watoto. Sasa Zari the Boss Lady bana, watu wengi naona wameweza kumsifia kweli kweli, kulingana na maisha ambayo anakuwa anaishi. Wanasema kwamba Zari ndo maana sometime anakuwa anafanikiwa zaidi. Unajua unapotoa wanakuambia mkono utoao ndo upokeao. Yaani mkiwa wewe ni mtoaji, basi ujue pia na kupokea utakuja upokee. Na sio wewe unataka tu unapewa au unapata tu. Yaani wewe kazi yako ni kuomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Lakini Mungu akikusaidia hata kukumbuka kwamba kuna watu ambao hawana teki kidogo ambacho mimi nipo nacho nikawapatie, unakuwa mzito kutoa. Kwa hicho kitu kikweli Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anapenda pale ambapo wewe amekufanikisha, labda umepata kitu ambacho ulikuwa unakiomba, basi na wewe jitahidi uweze kusaidia watu wengine ambao wana uhitaji. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady ni mtu mara nyingi tu, mara nyingi si mara moja, lakini pia watu wanakuambia ni tamaduni ambayo hata aliyekuwa mume wake wa kwanza, tunamzungumzia Don Ivan, alikuwa anafanya sana hizi charity, alikuwa anatoa sana, alikuwa anachangia watu, alikuwa anasaidia, sometimes mpaka anafikia anasimama hata njiani anakaa, anakuwa anawapa watu ambao wanakuwa wanapita. Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia huenda tabia amejifunza kwa mume wake, au Zari alikuwa nayo tabia akamfunza mpaka na mume wake. Kwa hiyo Zari anaendelea kutoa msaada, na mtu mara nyingi anayetoa anazidi kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo mtakuwa mnaona tu mtu anafanikiwa, mbona anafanikiwa mimi sifanikiwi? Mnamuonea wivu tu, mnaanza kumuongea vibaya, lakini kumbe mtu anatoaga sana, anajitoa kwa watu, kwenye jamii, anasaidia watu ambao hawajiwezi, ndio maana anakuwa anafanikiwa. Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ni mrembo kweli kweli, anajituma kwenye kufanya kazi, lakini pia ni mtoaji. Nimeona juzi kati pia nadhani naweza kuwasogezea pia taarifa hiyo ambayo inamhusu mume wake ambaye ni Shakibu. Naye pia anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuchangia na kutoa na kusaidia watu ambao wanakuwa wana uhitaji. Ndo siri ya mafanikio. Hilo ni zaidi ya fungu la 10. Pale ambapo unaamua kwenda kusaidia watu, wanakuombea dua, ulikuwa wana kile kitu unakula nao, unabadilisha nao mawazo, unacheka, wanaenjoy, wanajihisi na wao pia wana thamani katika maisha haya. Kwa hiyo jamani, kile tukipata kidogo tujaribu kuwakumbuka na wale watu ambao wana uhitaji. Wapo wengi sana. Kuna wagonjwa mahospitalini, unaweza kufunga tu hata siku moja, bana mimi weekend hii acha niende nikatembelee wagonjwa. Unanunua tu sabuni zako, unachukua hata sukari, unachukua vinini, vijuisi, mabiskuti ya watoto, unatembea zako. Hata shilingi tu samani shilingi 30,000 inatosha kupata thawabu kubwa sana, ambayo Mungu atakubariki mara mbili yake. Kwa hiyo ni vizuri sana mkafanya hivyo ili kuendelea kujitengenezea sehemu nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Zari the Boss Lady ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama unataka kuangalia hiyo video, unaona Zari the Boss Lady anakula hapo, anakula ugali na Chinese, mambo safi safi. Anakula, hata usijikute star sana ukajiona mimi sasa kwa sababu nimeshawapa hao sasa nikala chakula chao hiki si nini chakula chenyewe si ni aje ni aje. Kula tu, kula tu hata suna tu, watafurahia wale watoto na wale walezi wa pale, wataenjoy kweli kweli. Sasa huyu akasema kwamba watu wengine ndio maana Mungu anawaongezea kwa sababu hawajikwezi, kwa sababu hawajikwezi. Wanasema kwamba leo Zari alitembelea kituo cha watoto yatima na hivi ndivyo alivyosherehekea. Mtu anaishi vizuri na watu, anakula chakula na watu ambao hawajiwezi. Hivi Mwenyezi Mungu atashindwaje kumbariki mtu wa hivi? Kwa hiyo ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wanakuambia ndo baraka hivyo zinakujaga. Wanasema kwamba mwanamke na nusu, mwanamke wangu, najifunza vitu vingi sana kupitia Zari the Boss Lady. Yaani anavyoishi hajikwezi, ila watu wa kumsema vibaya hawakosekani.
Kwa sababu ni sehemu yao ya maisha, washagamua kuchagua kumsema Zari vibaya, basi lazima tu watamsema. Lakini kwa kweli Zari jinsi anavyofanya na anavyoishi ni jambo la kujifunza sisi ambao bado hatujafanikiwa. Ili tukifanikiwa tuje kuwa kama yeye. Wasema mashallah, Mungu akuzidishie sie baraka ya maneno na chuki tu, go go mama T. Wenye chuki na wivu watasema kwamba unajipendekeza, unafanya show off. Lakini ukweli ni kwamba Mungu akubariki ulipotoa, akuzidishie pia mama yetu Zari the Boss Lady. Wasema na wanaye hata hajabagua, hongera sana. Sema kwamba anajaza yake kwa Mola wetu ni nadra sana mtu mwenye pesa zake kuwakumbuka mayatima, anaweka hazina ya baadaye. Mungu ambariki Zari the Boss Lady kwa kitu ambacho anakifanya. Mimi najivunia sana kumjua Zari, najivunia sana kuwa shabiki wa Zari the Boss Lady, maana anajitahidi sana kujiweka karibu na watu ambao hawajiwezi, na ni jambo zuri sana jamani. Hongera Zari, Mungu awe nawe na akulinde. Mkono utoao siku zote ndo ule upokeao. Tusipende kupokea tu pasipo kutoa, maana Mungu hapendi hivyo, kama nilivyosema mimi. Kwa ukiwa ni mtoaji sana, kumbuka pia utakuwa mpokeaji sana. Ndio maana unasikia kwamba mwenye nachoongezewa ni kwa sababu anasaidia watu wengi. Kuna watu ambao wanamtegemea, kuna watu ambao yani hawawezi kufanya mambo yao pasipo yeye. Kwa hiyo wanajikuta anakuwa anawasaidia, anawasaidia, anawasaidia. Kwa hiyo huo mkono ambao unakuwa unasaidia ndio huo huo utakaopokea na kufanya aendelee kunemeka zaidi yule mtu. Kwa hiyo jamii tujitahidi, hata kama ukipata kidogo, tujitahidi kuwasaidia watu wenye uhitaji. Mimi ni yangu ni hayo tu machache. Kwa hiyo nawe pia unaweza kuweka maoni yako hapo. Unasemaje baada ya hicho kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya, kitu ambacho ni safi kweli kweli na tunamsifia kaupiga mwingi. Weka comment yako hapo chini sisi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi.